Na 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 na.
We Don, Don. Oya, toka mwamba ndani huko vipi?
Na mahusiano utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon.
Toka ndani babu. Oya vipi? Wewe umelegea mwanangu, yaani umechoka, kama uko unalima hivi, alafu umelegea kama mmea fulani hivi unaitwa pombo. Yaani umelegea kinyama mwanangu. Au umelala zigo ndani? Wewe mtu hapa sana, unapenda sana chini na mambo yako. Sasa sio nikwambie. Mimi ingia jana usiku hapa. Watu wamekula vyombo mwanangu. Watu wametumia pesa. Pesa imetumika kweli. Sasa wataka usubiri mpaka ziishe nini mwanangu uanze tena unatembea kinyonge babu. We kajiandae kama vipi kajiandae tukapige vyombo. Najua pombe unywe. Pombe najua unywe. Huko kuna pisi. Unajua pisi za maana. Pisi unakuta pale, yani unakuta kama watoto wa Kikongo. Unakuta sio vile sheli wangu, sogea karibu, sogea karibu. Unakuja hapa mtoto amejaa hapa. Baba huko South hakunaka mambo kama hayo. Tumeona jana tumekula watoto watamu. Unajua wale watoto wa kienyeji. Kwa kienyeji tunajua kwa mtamu. Ndio hapo tupowakuta. Baba wamejaa. Wewe kajiandae, ndio mambo yako haya. Una mambo mengine una yapi tena baba? Kajiandae baba. Kavae.
Ukiona una marafiki ambao hata siku moja hawajawahi kukushauri mipango ya maendeleo, wao wanakutafuta ukiwa nacho, ukikosa wanapotea. Wakati wa starehe kila jina la sifa utapewa wewe tu. Mfano, kwa wanaume utasikia, oh, oi, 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 the Don himself, mtu na pesa zake, tajiri mutata, oya, hakiwepo huyu, hakuna jambo linaloharibika. Kwa wanawake sasa utasikia, oyo, the boss lady is back, hapa usifanye mchezo, besti yetu ana hela kama upepo haziishi. Basi na wewe bichwa kubwa linajaa sifa. Lakini kumbuka hawa marafiki wa namna hii huwa ni makombora nyuklia, wakimbie. Maana siku ukiteleza wao ndio watakuwa wa kwanza kukucheka. Mwaka huu waweke pembeni. Tafuta marafiki ambao watakufanya unafikiria namna ya kutimiza malengo yako. Mkikutana mnawaza namna ya kufanikiwa na mikakati mnapanga inakuwaje. Kuwa na marafiki wenye kukupa hamasa ya kufanikiwa. Kuwa na marafiki wenye kujua thamani ya muda. Ndio kwanza mwaka umeanza. Ukiamua kujirekebisha inawezekana. Ni heri nichukie kwenye ukweli kuliko kunikumbatia kwenye uongo. Mi wala sihitaji pesa zako, kawape yao. Ila ukihitaji mawazo namna gani uzitumie pesa zako, mi nitakushauri, lakini sio mpenzi wa mastarehe. We nenda tu.
Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi